Kabla tusome huko, kuna verse 5 na 6. Verses 5 nitasoma.
Niambie
Inasema, hii ni Mungu anasema, nami miaka 40 nimewaongoza jangwani, nguo zenu hazikuchakaa juu yenu, wala kiatu chako hakikuchakaa katika miguu wako. Verse 6, hamkula mkate wala hamkunywa divai wala kileo, ili mpate kujua kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
hamkula mkate ni
Hiyo unaweza tafakari pole pole, utajua mengi hapo. Sawa. Mafunzo yetu yanatoka verses kuanzia verses 12. Wacha tuanzie 10. Nasema, leo mmesimama nyote mbele za Bwana Mungu wenu, wakuu wenu na kabila zenu na wazee wenu na maakida wenu, waume wote wa Israeli, vijana vyenu na wake wenu na mgeni wako aliye
kati ya kituo
kati ya kituo chako, tokea mchanjaji wa kuni zako hata mtekaji wa maji yako, ili uingie katika agano la Bwana Mungu wako na kiapo chake afanyacho nawe Bwana Mungu wako hivi leo.
cha kweli afanya
Ilinifunza kwamba verses 12 ilinifunza kwamba wakati mtu yote anaokoka, verses 12 ina apply ya kwamba ameapa yeye na Mungu. Unafanya kiapo wakati ambapo Mkristo yote unaokoka, unafanya kiapo na Mungu. Sasa ukishafanya kiapo, kuna kitu hapo mbele, verses 18. Verses 18.
asiwe mtu
Ukishafanya kiapo sasa, verses 18, asiwe mtu katikati yenu mume wala mke wala jamaa wala kabila ageukaye moyo wake leo amwache Bwana Mungu wetu kwenda kutumikia miungu ya mataifa hayo, lisiwe katikati yenu shina lizaalo uchungu na pakanga.
kwenda katikati shina na
Ikawa
asikiapo maneno ya laana
asikiapo maneno ya laana hii, ajibarikie mtu huyo moyoni mwake na kusema, nitakuwa katika amani nijapotembea katika upotoo wa moyo wangu, kwa kuangamiza mbichi na kavu.
ajibarikie, litakuwa nijapotembea katika upotovu, angamiza mbichi na
Verses 20, Bwana hatamsamehe mtu huyo,
wakati
lakini wakati huo hasira ya Bwana na wivu wake vitafuka moshi juu ya mtu yule, na laana yote iliyoandikwa katika kitabu hiki itamkalia juu yake, na Bwana atalifuta jina lake chini ya mbingu.
hasira ya Bwana na wivu wake vitafuka moshi iliyoandikwa itamkalia na Bwana chini ya
So baada ya sisi kukula kiapo hiyo cha wokovu, verses 18 ikuje itutukie kwamba sasa nimeacha kufuata.
ya
Juu wakati unakula kiapo kuna kitu nataka kufuata, kuna kitu nataka kufanya, ambapo kiapo chetu ni kumtumikia Bwana Mungu wetu kwa moyo wetu wote na kwa roho yetu yote na kwa nguvu zetu zote na kumpenda huyo Bwana Mungu wetu, kama vile Deuteronomy 10:12 ilituambia. Hiyo kiapo ndio sasa ni kama sheria ambayo tunafaa kutembea ndani. So wakati nimeacha hiyo kiapo, verses 18, nikawa huyo mtu ambaye amefanya hizi vitu, ameenda kinyume ya neno.
Ama amevunja hiyo agano ambayo amefanya na Bwana. Verses 18 nakuja kutukia hapo kwamba Mungu hatamsamea huyo mtu. Tukaanza kutumikia miungu mingine kama za fedha na mali na hizo vitu zingine. Nasema kwamba Mungu hatamsamea huyo mtu, bali atalifuta jina lake chini ya mbingu. Alafu kuna watu verses 24, mataifa yote watasema, mbona Bwana ameifanya hivi nchi hii? Ni nini maana yake hari ya hasira hizi kubwa?
Ndipo
Ndipo watakaposema watu, ni kwa kuwa waliacha agano la Bwana Mungu wa baba zao aliyofanya nao hapo alipowatoa katika nchi ya Misri. Inamaanisha kwamba wakati ambapo nimekula kiapo alafu niende nifanye dhambi kwa siri, dhambi ni siri, lakini matokeo yake ni inaonekana kwa watu wengi.
wazi.
Kila mtu anaona matokeo ya dhambi. Ndio unaweza ifanya kwa siri, kama vile Akan alifanya dhambi yake kwa siri pasipo hata mtu mmoja kujua, lakini madhara yake ilikuja kuonekana mbele ya kila mtu. So unaweza jificha nafanya kitu kwa siri baada ya kula kiapo na Mungu, alafu ukuje useme ujibariki, ujibariki vile tumeambiwa hapo juu, ujibariki verses 19.
Verse 19.
Ujibariki vile tumesoma hapo verses 19. Madhara ya hiyo dhambi itaonekana na watu watashangaa nini imefanyikia huyu mtu, kumbe ni kuvunja ile agano ambalo uliweka na Mungu wako.
Yeah.
So hii inanifunza kwamba wakati ambapo unaokoka kuna agano unafanya na Mungu wako na madhara yake nisikuwe example kwa watu wengine kuja waone waanze kujiuliza maswali, mbona huyu mtu hii kitu imemfanyikia, mbona anakaa, mbona maisha yake siku hizi iko hivi, mbona vitu zimeharibika. Nisiwe example kwa watu wengine, nisiwe example kuelekeza watu wengine kwa Mungu.
Wajua kukosea Mungu ni makosa.
Yeah. Alafu kuna watu ambao husema, nikimalizia, kuna watu ambao husema kwamba hii maneno ya Biblia, hii Biblia iliandikiwa watu wa kitambo. Imepotea, kuna verses zingine hapa. Wale ya ndio hiyo. Wale wanasema kwamba ukimwambia neno lolote, ukimsomea neno lolote kwa Biblia, anasema kwamba hiyo ni ya wale watu. Ukimsomea kitu yote ambayo Mungu anasema ukifanya hii nitakufanyia hii, anasema hiyo ni ya wale watu. Acha nikusomee verses kuanzia verses 14 hapo. Wala sifanyi na ninyi peke yenu agano hili na kiapo hiki, ila na yeye aliyesimama hapa nasi hivi leo mbele ya Bwana Mungu wetu, na yeye asiyekuwepo pamoja nasi leo.
Agano na yeye asiye pamoja leo
Kama sisi, wakati ambapo Musa alikuwa anaongelesha Musa alikuwa anaongelesha wana wa Israeli, sisi hatukuwa.
tuko
Sisi hatukuwa, lakini tukifanya kinyume na hizo maagizo yote, tunapata hizo, tuko hapo ndani.
tunapatwa.
Mbarikiwe na hayo.
Hiyo maneno ya wacha tufanye hivi. Wacha tu niwache na homework. Sasa nataka majibu Sunday
Sunday.
kama nitakumbuka. Nawacha na homework. Si mnasema mwalimu mzuri ni mwenye anapatiana homework. Acha nipatiane ho.
Homework.
Mbona tunabaptiziwa na maji? Hiyo tu ndio swali. 5 marks. Mbona na maji?
Tunabatizwa.
Unaweza tafuta clue kidogo kwa kiapo, agano. Unaweza tafuta clue kwa kitu yenye, lakini jiulize mbona na si maji tu ya beshen? Lazima ikuwe maji mengi. Mbona lazima uzame ndani?
Unaapa kiapo.
Wacha, ngoja. Naanza kuguza na ni 5 marks. Nimesema ni 5 marks. Kwa hivyo si jibu ya one line.
Sawa sawa. Tutafakari, tutaonana Sunday, si ndio? Haya, tunaweza piga Yesu makofi.